Jana bado anaonekana ana energy kubwa, naamini anatusaidia na atatusaidia zaidi kwa siku zijazo na kwa msimu huu na misimu inayokuja pia.
Wewe kama mkongwe wa soka unamuona wapi baadaye Luis Miquissone?
Mchezaji mzuri, naamini kwa jitihada zake ataweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ajitahidi na Mungu tunamwombea kwa Mungu aweze kufanikiwa zaidi.
Kwa hili Bocco, kwa hili Bocco, mabao mengi sana katika mchezo wa leo yamefungwa na viungo. Nafasi viungo wachezaji, yenyewe washambuliaji, nafasi yenu Medi yes, mawili viungo Sika hata pamoja na Luis.
Viungo gani kati yao? Aha. Kafunga Medi moja. Kiungo. Unajua timu mpira ni mchezo wa timu nzima. Naamini timu yetu inacheza sana kitimu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia pointi tatu, tuangalie nani kafunga. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kuonyesha jitihada na naomba tuendelee na jitihada hizi mpaka tumalize msimu.
Sasa mnaenda kucheza dhidi ya Stand United ambapo wangekuwa wanawasumbua.
Maliza maswali. Ehe.
Sasa mnaenda kanda ya Ziwa kucheza na Stand United. Hali ya kikosi na timu hiyo iko vipi?
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Stendi hatujaona kwa sasa hivi, lakini tunaamini ni timu nzuri ilikopo kwenye ligi kuu. Watakupo na labda mabadiliko ya wachezaji, lakini sisi ni timu kubwa. Tunaheshimu Stendi, tunaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo huu.
Hata wale pia waliweza kuingia katika substitution.
Unajua kila mtu ana aina yake ya uchezaji, na sasa hivi ukilinganisha mwalimu mpya na wachezaji wapya, kila mchezaji ana ile staili yake, na unavyoona tofauti ya mwanzo na sasa hivi, mechi mbili za nyuma na hizi mechi tatu za sasa hivi, unaona timu inacheza kwa timu, unaona kila mmoja anajitolea kwa ajili ya timu.
Yeah. Sawa sawa. Mashabiki wengi wa Simba huwa wanatamani sana kumwona Shiza Ramadhani Kichuya akiwa moja kati ya miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuanza katika msimu huu na kuonyesha kiwango chake, lakini pia tumeweza kumwona Luis. Unazungumziaje pia performance ya mwenzako pia katika mchezo wake wa leo?
Unajua tofauti ya mimi na yule Luis au tofauti na wachezaji wengine ambao wa Simba, mimi niliweza kukaa nje zaidi ya misimu, nimekaa nje zaidi ya miezi 5 bila kucheza boli.
Unajua na maana gani? Ya miezi 5.
Kwa hiyo unaona kuna tofauti. Luis ametoka timu yake ambayo alikuwa anacheza muda mwingi, ambayo kipindi anacheza mimi nilikuwa sichezi, nilikuwa nipo kwenye mambo fulani hivi ambayo yananihusu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ndo naanza kuja kwenye ile hali ambayo mwalimu anaitaka na timu inahitaji.
Sawa sawa.
So unaona wapi nafasi yako ndani ya kikosi cha Simba?
Yes.
Kila kitu kinawezekana. Kitu ambacho kinachotakiwa ni kupambana na kujua nini ambacho unachokifanya, kwa sababu nimekaa muda mrefu nje na nashukuru walimu sasa hivi wanaendelea kunipa mazoezi ambayo yananifanya kila siku nazidi kuwa mtu ambaye, kwa sababu ukiangalia nimekaa muda mrefu ndani ya miezi 5 hujacheza mechi, yani wewe ni mtu wa gym, labda mazoezi kidogo kiwanjani basi. Unajua mchezaji anakuwa mzuri pale ambapo anapokuwa anacheza mechi kila siku kila siku, ndio unamuona huyu sasa mchezaji.
Sawa sawa.
Lakini akicheza mechi leo akakaa mechi 4 5 pembeni, unaona kabisa kuna anaweza akawa hana ile game fitness. Kwa hiyo mchezaji anakuwa ana perform kila siku endapo anakuwa anapata nafasi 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 na nafasi.
Okay, na nafasi. Unazungumzaje, una neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Kitu ambacho kilichokuwepo ni kuungana, kuja kuwapa support timu yao kwenye shida, kwenye raha. Unajua mchezo wa mpira una vitu vingi, kwa hiyo unapokuwa muda mwingine unafanya vibaya, inatakiwa watu support timu inapofanya vizuri, watakiwa support pia.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Umeondoka Simba, uliiacha Simba ikiwa imara na umerejea Simba ya hivi sasa.
Subiri kwanza tumalize interview.
Labda ni kitu gani ambacho umekiona kwa Simba hii na Simba iliyopita?
Simba ile ile, tofauti ni wachezaji tu wanabadilika, lakini Simba ile ile haijawahi kubadilika. Unapozungumzia Simba ni Simba tu, ila wachezaji ndio wanabadilika, na kila siku wanakuja wachezaji wazuri, na Simba timu kubwa inasajili wachezaji kila siku wazuri ambao wanataka, kwa sababu ni timu ambayo kila siku inahitaji mataji, kila msimu inahitaji mataji. Kwa hiyo lazima inalazimika kusajili wachezaji wazuri kuja kuleta ushindani kwanza wa namba na kuja kutetea ile nembo yao ya Simba na kuwini vikombe. Kwa hiyo nachoweza kusema Simba ile ile, ila tofauti tu ya wachezaji ambao kila mchezaji anakuja anazidi kuwa bora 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 kila siku.
Kwa hiyo tutarajie tarehe 8 ile kona ambayo iliwapelekea watu kuzimia, tukutarajie uwanjani.
Mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi sasa hivi nipo chini ya uangalizi wa mwalimu. Mimi nafanya mazoezi na nafanya mazoezi chini yake ambayo yananifanya sasa hivi narudi vile ambavyo watu walivyozoea.
Lakini ni aina ya mapigaji umepigwa.
Hiyo siku ikifika, kama mwalimu ataona naweza kutumikia.
Lakini umekuwa ni kinara kwenye dabi hizi, Kariakoo dabi, na pia umekuwa unapeleka kilio upande mwingine.
Wapo wengi vinara, unapozungumzia vinara kuna wapo wengi, kina Musa Hassan Mgosi, kina Mrisho Alfan Ngasa, kina Jason Tegete, ni watu ambao kwenye mechi hizo walikuwa daily wanafunga. Kwa hiyo mimi niseme tu small kinara yani.
Haya, shukrani.
Asante.